Maimuna sehemu ya 45. Karibu msikilizaji, tusonge mbele katika sehemu hii, ikiwa sehemu ya 44 tumeishia pale ambapo Maimuna katika harakati za hapa na pale anakutana na mume wake wa kwanza ambaye ni Roman katika jiji la Arusha, lakini Roman hamfahamu kabisa kutokana na Maimuna sura yake na nuru yake kupotea. Na Maimuna anatamani zaidi kumwona tena Roman ili kusudi aweze kumweleza yale yote ambayo yalitokea, lakini pia aweze kuwaona watoto wake ambao alizaa naye Mr. Roman. Je, Maimuna atafanikiwa kukutana na Roman tena ama ni nani ambaye atawaunganisha Roman pamoja na Maimuna? Karibu katika sehemu ya 45 ya simulizi hii. Maimuna anaendelea kutusimulia.
Nikasema, mama, hata kama sasa, je, nitamuona wapi tena? Na je, nitajuaje kama amenisamehe na ataniruhusu nione wanangu? Mama akacheka akasema, mwanangu, wewe sio yatima, una baba na yeye ndiye aliyetuumba wote na alimuumba hata huyo baba watoto wako. Kama alitaka muonane, ina maana ana mpango wa wewe na yeye. Mwanangu, usiwaze kama neno linavyosema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemea akili zako mwenyewe. Katika shida zako zote umkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Weka imani mwanangu, liweke hili mikononi mwa Mungu, naye atakuonesha mambo makubwa usiyofikiria. Si unaniona hivi mimi mamako na kuaga kama kichaa nikitaka langu na sali na naomba, nashukuru kama nimeshapokea na napokea kweli. Nikasema sawa. Basi alichukua Biblia tukasoma vifungu huko nikiwa sijui kabisa wapi tena nitamuona Roman, lakini nikaliweka mikononi mwa Bwana. Siku tatu zilipita. Siku hiyo jioni niko na mama nyumbani, tukasikia hodi inapigwa. Mama akajibu karibu. Akaingia mama mmoja, ni mlokole mwenzetu kanisani. Tukasalimiana akakaa. Mama akasema, karibu sana mama Macha, za huko kwako. Mama Macha akasema, salama, kanisa nimekupitia hapa nije nimuone binti yako, nasikia alipona pona ajali juzi. Mama akasema, ndiyo, kwa kweli alipona, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Mama Macha akasema, poleni sana. Nilikutana na mama Mariola pale, akawa ananiambia mtoto wa dada yake alikuja ndio akataka kumgonga mtu, lakini katika story mama Mariola akasema ni Sara ndio alitaka kugongwa. Mimi kusikia hivyo kwa kweli nilistuka, kumbe ni mtoto wa dada yake mama Mariola ambaye naye tunasali naye na anaishi jirani tu na sisi jamani. Mama akasema, wewe ni mtoto wa dada yake mama Mariola kumbe. Mama Macha akasema ndio anaishi da, alikuja kutembelea watoto wake, huwa wanakuja kwa mama Mariola kipindi cha likizo fupi wakitokea kwa bibi yao, si unajua wanaosoma huku. Mimi kusikia hivyo moyo wangu ulizidi kupata mshawasha, kumbe watoto wangu niko nao jirani na sijui. Nikajikuta nakosa uvumilivu, nikasimama. Mama akasema, Sara mwanangu, kamletee mama Macha soda, chukua pesa kwenye pochi yangu chumbani. Nikasema sawa mama. Basi nilienda kufuata pochi, kisha nikaenda kununua soda, lakini nilikuwa na shauku kubwa sana kuona wanangu. Nikiwa njiani nilipata wazo la kupita kwa mama Mariola, hata nikazuga tu labda nitawaona hao watoto. Basi nilipita huyo sasa, nyumba ina fensi, nikaona acha nigonge, nikagonga, nikaambiwa pita, geti liko wazi. Ilikuwa ni sauti ya Romani. Niliingia nikaanza kukimbia sasa kuondoka, maana nikimwona namwambia nini sasa. Nikaondoka mbio. Nikiwa kwa mbele nikahisi geti limefunguliwa. Sikutaka hata kugeuka. Nikaenda dukani nikafuata soda na kuanza kurudi. Sikutaka kurudi njia ile ile, hata nikapita kwingine, huku bado nikiwa na shauku la kuwaona wanangu. Mimi nilifika nyumbani nikamwandalia mama Macha ile soda, kisha nikaenda jikoni kuandaa chakula. Sasa waliongea, kisha akaaga na kuondoka. Ndipo mama naye akaja jikoni akavuta kiti akakaa, akasema, mwanangu, unamwamini Mungu? Nikasema namwamini mama. Akasema, unaona ulivyokuwa unawaza utamwona wapi, lakini leo tupo zetu hapa mimi na wewe, majibu yametufuata mwanangu. Nikasema ndiyo mama, nimeona. Akasema, mwanangu, Mungu tumwabudie sio kiziwi hadi asisikie tuombacho, na ndio maana akasema tuombe bila kukoma. Sasa nimeongea na mama Macha, unajua yeye ni mzee wa kanisa. Mwanangu, nimemwambia kila kitu kuhusu wewe, na yule baba amesema ataliweka sawa hilo. Nikasema mama, kweli? Akasema ndiyo mwanangu, wewe subiri, yeye ataliweka sawa. Nikasema sawa mama.
Akasema, na uzuri mwanangu, mama Mariola anajua matatizo yaliyokukuta mwanangu, na unaonako anavyokujali sana na kukupenda. Najua hilo litaishi, sisi tuendelee kumwomba Mungu. Nikasema ameni mamangu, asante sana. Lakini mama, umewahi waona hao watoto kwani? Mama akasema hapana, sijawahi kuwaona mwanangu. Nadhani wakija wanakaaga ndani tu, maana hata kanisani sijawahi muona mama Mariola na watoto. Nikasema aha, sawa, natamani sana mama kuwaona. Mama akasema usijali, utawaona na kuwakumbatia wajukuu zangu muda sio mrefu. Nikasema sawa. Mama akasema namsubiri baba yako naye aje tumsimulie, naye anaweza fanya jambo moja au jingine, utakuwa sawa mwanangu. Nikasema asante mama. Mama alinikumbatia na kunibusu kwenye paji la uso akasema, mwanangu, nitafanya lolote kwa ajili yako, usijali, sawa? Nikasema sawa mama, asante sana. Tuliendelea kupika mida ya saa 2 hivi. Baba naye akawa amerudi, basi akaja naye jikoni. Mama akamsimulia baba akasema, hili litaisha mwanangu, kuwa na amani tu. Nikasema sawa baba. Akasema nitafanya kila njia mwanangu, uwe na furaha. Nikasema asante baba. Tukiwa tunaongea mara umeme ulikatika. Baba akasema huu umeme walisema utakatika, nenda dukani hapo kwa Mangi kachukue tochi, maana hii mishumaa itakuja sababisha tuchome nyumba. Mimi nikasema sawa baba. Mama akasema lakini mbona kama usiku sana mme wangu, huyu binti kweli kumtuma muda huu? Baba akasema hakuna baya itakalomkuta mwanangu, na mimi mke wangu natamani nioge maana mwili hauko sawa. Mimi nikasema mama, nakimbia mara moja narudi. Mama akasema sawa, basi chukua simu yangu ufanye kitochi sasa. Usiku huo njiani nikasema sawa mama. Basi nikapewa pesa na baba nikatoka mbio hadi kwenye duka hilo kubwa la Mangi. Nilifika kulikuwa na watu wachache. Nikasubiri wahudumiwe, kisha nikasema Mangi, naomba tochi. Ila anasema hivyo nasikia na mtu mwingine tena mwanaume naye anasema hivyo hivyo. Yaani tukawa tumesema pamoja na Mangi akacheka akasema, nyie mapacha nini? Kabla hata hatujajibu umeme uliwaka, ndio nakutana uso kwa uso na Roman. Sasa niogopa. Roman akasema wewe si ndo? Hakumaliza akasema hebu subiri kwanza. Akanishika mkono kwa nguvu akacheka akasema aisee, kweli nimeamini dunia ndogo sana. Sikutegemea kabisa Maimuna wewe kukukuta huku tena. Ehe, una nini cha kuniambia? Maana nakumbuka mara ya mwisho ulinikimbia ukajiona mjanja na nikasema nitakukamata. Sasa je, sijakukamata wewe? Na unajiita Sara si ndio? Umekuwa tapeli nasikia sasa umekuja kujificha huku si ndio? Ona ulivyokonda, umechoka, umekuwa kama bibi kizee wa kijijini. Ona ulivyo unatia kinyaa. Na nilikwambia mimi ni kama kivuli chako, nitakupata tu. Nimalize kile nilichotaka kufanya. Malaya mzee wewe. Alinikusanya gauni upande shingo na kuanza kunikokota, sasa kunipeleka nje. Nilivyojiishia nikawa naenda kama upepo, hata chini sikanyagi. Mangi alishangaa akasema, we jamaa vipi? Mbona hivyo? Sasa unampeleka wapi huyo? Roman akasema, Mangi kaa mbali na hili. Kaa mbali kabisa na hili. Halikuhusu kabisa hili. Tena mtu yeyote asiingilie aisee. Hamjui nini alinifanyia huyo kiumbe nyie. Niacheni kabisa. Nisifuatwe na mtu mwingine, nitakachofanya nisilaumiwe kabisa. Aliongea kwa msisitizo Roman. Basi Mangi akakaa kimya. Roman aliendelea kunikokota sasa kanikuida kweli kweli. Nilikosa hata cha kusema. Mimi na sikuwa hata na hofu kama anataka kuniua. Basi aniue sasa, nitafanya nini? Nikifa mikononi mwake yeye sio mbaya, labda atabaki na amani yeye sasa, maana nilimuumiza sana. Alinikokota hadi kwenye gari yake akanipakia na mimi nikapanda, wala sikuwa na hofu. Nilikuwa kimya tu na sali, Mungu anipokee kama huu ndio mwisho wangu basi nitashukuru, maana hata hivyo nilishafanya mengi na kupitia mengi. Kifo ni njia pekee labda nitakayopumzika. Roman aliendesha gari mpaka kwenye poli fulani ambalo sikuwahi jua, hata akapaki gari akaja upande wangu na kunishusha. Akanipeleka mbele ya gari yake sasa ambayo ilikuwa inawaka taa. Akatoa bastola akaikoki, kisha akasema, haya, sema maneno yako ya mwisho, maana wewe hustahili kuishi. Maimuna, wewe ni shetani. Mimi nilimtizama kwa huruma, maana nilijua mimi ndio nilimfanya awe hivi wakati alikuwa na upendo wake kwangu. Nikapiga magoti na kumsogelea, nikashika miguu yake nikasema, Roman, sina mengi ya kuongea mimi na wala siombi hata uyaache maisha yangu hapa duniani. Niko tayari kupokea adhabu ya kifo kama itakufanya uwe na amani na furaha hapa duniani. Najua nilikuumiza sana kwa kukulipa yale wakati wewe ulinipa upendo wako wote Roman. Natamani kama ningeweza rudisha siku nyuma, ningerekebisha niliyoyafanya yote na kufanya sahihi, lakini siwezi. Kweli mimi si mkamilifu, nilikuumiza. Naomba sana sana, hata nikifa basi ndani ya moyo wako naomba unisamehe. Jua nimejuta sana, tena sana, sio leo tu, basi tangia siku ya kwanza unajua niliyokutendea, nimejuta sana na kulipia kwa machozi, jasho na damu kila baya nilokutendea wewe na Da Asma. Sijawahi acha kuumia wala kuteseka, na ndiyo maana unaniona hivi nilivyo sasa mimi. Naomba sana, hata nikifa basi watoto wangu wape neno hata moja zuri kuhusu mimi, sababu najua sistahili kuwa mama kwao kwa matendo yangu. Naomba unisamehe sana Roman, nimekosa mbele za Mungu na mbele zako. Nilimaliza nikawa bado nimeinama huku nalia sana. Roman alikuwa kimya, nikasema nimemaliza sasa, niko tayari kwa adhabu yako Roman. Naomba Mungu akupe furaha na amani. Wewe ni mtu mzuri sana Roman. Niliongea huku nimeinama kimya. Roman alikuwa kimya kwa muda, sikujua anawaza nini, lakini mimi nilishajiandaa na lolote. Nikasema tu, Mungu wangu, naomba msamehe Roman kwa hili na naomba nisamehe mimi kwa yote. Naomba damu yangu hii ikawa juu yangu mimi mwenyewe huko ninapokwenda. Nilifumba macho lakini sikuona Roman akifanya lolote. Alibaki amesimama tu pale. Mara nikaona anasogea pembeni kisogo, nikanyanyua kichwa kumtizama. Alidondosha ile bastola yake chini, akalia kwa nguvu akasema, kwa nini Maimuna? Kwa nini? Nilizidi kulia. Alisimama kwa muda kisha akaja karibu yangu, akachuchumaa mbele yangu akasema, Maimuna, nilikosea wapi? Niambie wapi nilikukosea hadi nilipe yale. Niambie, mbona nilikupenda sana Maimuna? Nilikuwa mwanaume wa kwanza kwako na nikakuweka ndani. Nilikupenda, sikuwahi kukusaliti. Kwa nini ulinifanyia yale? Ukanidhalilisha Maimuna na kunisaliti. Kwa nini? Mimi nilikosa jibu, nilikuwa nalia tu. Akasema, huna jibu. Pamoja na muda wote huo kupita, huna majibu Maimuna kweli? Nikamtizama nikasema, Roman, hukustahili yale hata kidogo. Hukustahili usaliti ule. Ni mimi na ujinga wangu na ushamba nikakubali kudanganyika na kuingia katika mchezo wa watu. Roman, huna tatizo, huna kasoro, ni mimi ndio tatizo, ni mimi ndiye chanzo cha haya yote. Naomba sana, ndio maana nimesema niko tayari kwa lolote, niko tayari kwa adhabu yoyote utakayonipa, maana sijui nifanye nini kutibu maumivu yako ulionayo hadi leo, maana ni muda yalitokea haya. Roman, tafadhali nisamehe sana. Roman alinitazama akasema, Maimuna, nikajua nimekuacha sasa, utakuwa na amani, utapata vijana wenzako watakaokupa raha. Sasa mbona uko hivyo? Mbona hadi nilikusahau mimi Maimuna? Mbona umekuwa hivyo kama mzee? Mbona sio wewe yule Maimuna niliyemjua? Mimi nilikosa jibu kabisa, nililia sana. Akasema, niambie sasa, sina kuuliza wewe. Aliongea kwa sauti kubwa, nikasema, Roman, ningekuwaje sawa wakati nilikuumiza wewe, mtu pekee uliyenipenda kwenye hii dunia? Ningekuwaje sawa wakati nilikusaliti wewe pekee uliyenipa pala kuishi na maisha ambayo sikuwahi ota tena bure? Ningewezaje kuishi kwa amani na kunawiri wakati nilikuwa natumikia adhabu ya kuivunja familia yangu kwa aibu? Roman, sijawahi kuwa na amani wala kutulia mimi. Ndio maana hata kifo naona ni adhabu sawa kabisa kwangu. Nikiwa naongea naye, simu iliyokuwa nimeweka kwenye mfuko wa gauni ilianza kuita. Roman akasema, toa hiyo simu na upokee. Nikaitoa, alikuwa ni baba. Nikasema ni baba. Akasema mwambie unarudi. Nikasema sawa. Nikapokea, nikasema baba narudi. Baba akasema uko wapi? Mbona tumeambiwa umetekwa hapa? Nikasema hapana baba, niko salama baba. Baba akasema mwanangu, niambie ukweli, sisi tuna wasiwasi mwanangu, hauko peke yako, uko na sisi wazazi wako, tuambie uko wapi tuje. Mimi nikasema baba, niko salama, ninarudi baba, usijali. Muda huo namsikia mama analia kwa pembeni. Baba akasema sauti yako haiko sawa, unalia mwanangu, uko wapi Sara? Sasa sauti ya simu ilikuwa juu. Roman akachukua simu akasema, baba samahani, naitwa Roman, nilimchukua kidogo niongee naye, samahani sana, najua nimewapa wasiwasi, lakini namrudisha muda huu. Baba akasema, nakuomba sana mrudishe salama, najua ni mengi yalitokea nyuma na alifanya, lakini mtoto wangu alipitia mengi sana ya kidunia. Naomba sana msamehe baba, ameanza upya huyo, amempokea Bwana, ameokoka sasa, turudishie akiwa salama.
Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 45.
Ya simulizi hii. Usikose kufuatilia sehemu inayofuata ili kufahamu mengi na kila ambacho kilijiri katika simulizi hii. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni Maimuna.